Mambo yamekuwa magumu zaidi kwa upande wa Jay Melody. Sasa issue ni moja tu hapa. Je, kauli yake ya kuwadharau mashabiki ndiyo ambayo imemponza Jay Melody mpaka kufikia hatua ya kujutia? Yawezekana Jay Melody kila ambacho alikizungumzia ndicho ambacho kinamkosti mpaka leo hii. Sasa hivi mambo yanaonekana kuwa mazito sana kwa upande wake, huku mashabiki wakimrudia tena kwa mara nyingine tena. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho hii video kupata kufahamu nini ambacho alikosea Jay Melody, nini ambacho kinatokea awamu hii, na nini ambacho mashabiki wamekuwa wakilalamika zaidi kuhusiana na Jay Melody kwa sasa hivi mpaka kufikia namna ambayo Jay Melody bila shaka atakuwa anajutia zile kauli zake ambazo aliweza kuzizungumza. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Gabi Official, naomba nikukumbushe, tumia sekunde moja, bonyeza neno subscribe kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa, ikiwa ni updates kuhusiana na mastaa wako ambao unakubali zaidi. Sasa kama ambavyo tunafahamu ni kwamba kipindi cha nyuma kidogo kilichopita, Jay Melody alikuwa ni mmoja wa wasanii ambao waliingia kwenye headlines kinoma, na hii ni baada ya kusambaa kwa lile tukio ambalo watu walilishutumu kwamba Diamond Platnumz aliweza kumchukulia Jay Melody nyota yake. Mambo yakawa mazito zaidi. Moja ya kitu kikubwa ambacho Jay Melody alikuja akakosea ni pale ambapo alikuja kusema kwamba kama unaamini mimi nimechukuliwa nyota yangu, basi usisikilize mziki wangu, na kama haupendi mziki wangu usisikilize. Kama ulikuwa hujaanza kabisa kunifuatilia mziki wangu, basi achana nao kabisa. Ilikuwa ni kauli ambayo Mwijaku alikuja akaishutumu na kusema kwamba Jay Melody anakosea kwa sababu hiki ambacho nakiongea kitakuja kumhukumu baadaye. Sasa basi, mashabiki wengi walikuwa wanasema kwamba Jay Melody ameweza kuchukuliwa nyota yake na ndio maana hahiti kama vile alivyokuwa na hiti kipindi cha nyuma kabla hajatoa collab na Diamond Platnumz. Basi bwana, Jay Melody akaja kutoa track audio ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Gagaziko. Tuliona ilichechemea, ilienda kwa kiasi chake, lakini sio kwa ukubwa ule wa Jay Melody. Mwisho wa siku watu wakawa wanasubiri kwa upande wa video. Kilichokuja kutokea kwenye video sasa ndicho ambacho kilikuja kuwafanya mashabiki wengi wakamshambulia Jay Melody. So far mashabiki wanasema kwamba Jay Melody alijikaangia mafuta yeye mwenyewe, kitendo cha kuamua kubishana na mashabiki ama kuwaonyesha mashabiki jeuri ya kwamba yeye anajiweza hata bila hao mashabiki ambao walikuwa wanamsema, ndicho ambacho kinatokea sasa hivi, ambapo tangu alivyoweza kuachia video yake ya Gagaziko mpaka sasa hivi namba zimekuwa haziridhishi kabisa, ambapo sasa imepelekea huko mtandaoni kwa mara nyingine tena mashabiki wameweza kumvaa na kusema kwamba Jay Melody arudi aje kuomba msamaha kwa mashabiki ili mwisho wa siku watu waendelee kutazama na kufuatilia kazi zake na kumsapoti na vitu kama hivyo, kwa sababu mambo yanavyoendelea sasa hivi, kama Jay Melody akiendelea kuonyesha jeuri, huenda basi mashabiki kabisa wakamsusa na akawa kama wale wasanii wengine ambao walishawahi kuonyesha jeuri huko nyuma na kikawalamba. Kumbuka Jay Melody aliongea kauli ile ikiwa ni namna ambavyo alikuwa ameumizwa na kitendo cha mashabiki kusema kwamba amechukuliwa nyota yake. Sasa kwa upande wako tuambie, unadhani kwamba nani hapa ambaye yuko sahihi? Jay Melody kauli zake alikuwa sahihi kuambia mashabiki namna ile pale? Sasa hasara anaipata Jay Melody sasa hivi, tunaona ngoma zake hazitembei kama ilivyokuwa mwanzo. Lakini kwa upande wako unadhani labda shida inaweza kawa wapi? Kweli Jay Melody kachukuliwa nyota au bado ni mpango tu ambao umeweza kusukwa kwa ajili ya kumwangusha Jay Melody, lakini nyota yake bado inang'aa? Tuambie kwenye sehemu ya comment hapo chini ya hii video, lakini muhimu zaidi usisahau kusubscribe hapa kwa ajili ya kupata updates kwenye video zijazo.